Nyamazeni.
Ibilisi ameingia kwenye mji. Kwa hivyo saa hii ni damu ndio itakayomwagika. Wanyamazisha watoto haraka.
Wewe nyamazeni. Nini mbaya bosi? Kwani kuna tatizo bosi?
Rasta.
Nini bosi?
Mbona nahisi kama kuna kitu hivi?
Gani tena hicho?
Hebu njoo mchukue mtoto umrudishe hapo. Haraka.
Ana nini bosi mtoto huyu?
Kuna kitu nahisi kama ambaye yani kuna nguvu za maajabu hivi za uokovu za karibia eneo hili Rasta.
Ha? Kwa tufanyeje bosi?
Vipi ulivyokuwa ukija ulikuwa makini kweli kwa njia
Ah, mimi nilikuwa makini nao watoto hawa. Nimewaficha kuanzia ule msitu wa kule.
na hakuna mtu aliyejua kwamba umebeba watoto na waleta msitu huu?
Hakuna mtu alioniona. Hakuna. Sasa unanishangaza bosi wangu ukiniambia kwamba kuna nguvu za kawaida. Sikuelewi, kwani na wewe nguvu zako vipi bosi?
Wakuu, mbona sielewi, naanza kuona manjegeka. Ah? Wakuu, Rasta, sielewi.
Kivipi bosi, mbona sikuelewi tena?
Nahisi kama ambaye kuna kitu kinakaribia.
Kuna nini tena?
Usikii?
Kuna nini?
Uhisi kitu? Hawa watoto wanalindwa. Vipi, kuna nini?
Bosi.
Nimewakataza mara ngapi kuhusu hii biashara?
Bosi, si kwema bosi. Si kwema bosi.
Hebu chukua watoto wawili. Mimi acha nitakuja na hawa watatu. Oh.
Eti sasa umeongezwa nguvu, unajifanya bosi.
Ni wewe? Kumbe ni wewe.
Ni mimi nimefanya nini?
Siku zote kazi zangu zaenda mrama, kumbe ni wewe. Sasa leo utajuta kuzaliwa.
Nimekuwa nikikufuatilia kila mahali uendapo.
Okay. Wewe ndo pingamizi kwenye kazi zangu, si ndio?
Kama tulimaliza bosi wa Malindi, wewe ni nani?
Mimi ni Ibilisi mwana Isaya.
Basi utajua Ibilisi, hawa watoto huwezi watoa kafara.
Hawa watoto lazima niwatoe kafara.
Ukae ukijua hata wale wawili mmetoroka nao bado ndawakujia.
Acha hao wawili, hata hao watatu lazima niwatoe kafara.
Huwezi.
Eti siwezi? Kwa lipi?
Naam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu afurahii na hizi kazi mnazofanya.
Eti unanitajia Mwenyezi Mungu?
Naam.
Mwenyezi Mungu ndo nani kwenye hima yangu?
Basi utakao ukijua bila Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoweza endelea katika hiyo dunia.
Uongo, nafunga mdomo wako. Eka kikomo. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, naweza kupoteza.
Eti unaniita mtoto
Wewe ni mtoto.
kwa sababu umeongezwa nguvu? Basi wacha ujionee.
Nini? Acha nikuonyeshe kabla hujanionesha. Wewe ni kitu kidogo sana kwangu. Nashangaa unataka kubishana na mtu mwenye nguvu za giza. Ngoja
Unajifanya una nguvu,
niko nazo.
basi utajua huwezi zidi nguvu za Mwenyezi Mungu.
Nimekwambia kuwa na kikomo kumtaja Mwenyezi Mungu kwenye himaya yangu, maana yeye si kitu chochote ambacho kinaweza kunizuia mimi kuendeleza na kazi zangu za kutoa kafara hawa watoto.
Basi kwa sababu umekubaliana na wale kuzimu, humo humo ndo tutakurudisha, upende usipende.
Haiwezekani. Mimi sio bosi wa Malindi. Mimi nimekwambia ni Ibilisi mwana Isaya.
Basi utajua hizo nguvu unazo haziwezi tuzidi hata kidogo.
Walipi? Jaribu tuone.
Kama bosi wa Malindi tulimmaliza, wewe ni nani kijana?
Nimekwambia tena mara tatu hukusikia. Kwa hiyo chukua kitu kizito hicho. Mtoto mdogo sana eh. Eti wewe ndo pingamizi kwenye kazi zangu? Huwezi kabisa eh. Eti umevaa manguo meupe na mekundu. We ni nani? We ni nani? We ni nani? Eti unasema wewe ni mtumishi wa Mungu? Eti wewe ni mtume?
Basi utajua Mungu wetu halali.
Ila leo amelala.
Na nimekuja kuokoa watoto, upende usipende.
Na mimi nawatoa kafara watoto. Upende usipende, lazima niwatoe kafara. Nyie watoto,
Lazima tukurudishe kuzimu.
nyie watoto,
Eti unajifanya una nguvu, hautawadhuru watoto hata kidogo.
nyie watoto. Sasa imefika wakati wa kuwatoa kafara. Simameni nyote. Eti mtume, mtume, mtumishi kitu gani?
Ulikotoka umeaga? We.
Mungu wangu, wangu,
Nyie watoto mmechelewesha sana kazi zangu. Yaani kutaka kuwatoa kafara, naona mazingongwe. Kumbe ni huyu mtumishi, mtoto mdogo, mwana Israeli. We ni nani?
Mungu wangu, nisaidie. Upende usipende, lazima niondoke na hawa watoto.
Sikia nikwambie mtume, hao watoto unaondoka nao, lakini najua usichokijua walikuwa watano. Umejiuliza wako wapi?
Hawa wawili lazima ndawakujia.
Hiyo haiwezekani. Hao wawili wamefichwa mahali ambapo wewe huwezi jua, na kwa hii ulionionyesha bado nenda nao watoto watatu, ila bado nitawatafuta, na hao wawili lazima niwatoe kafara.
Ondoka, lazima ndawakujia hawa wawili. Hautawatoa kafara kamwe. Hizo nguvu zako kidogo zisikudanganye. Na
Naenda, ila tutaonana.
lazima tuonane, kwa sababu hawa watoto wawili lazima niwaokoe. Na
Unga